Nimekuja kwanza kupanga mambo ya nyumbani. Kama leo ningewaleta watupiwe mawe, hiyo ilikuwa imepangwa, ingekuwa namna gani? Sasa kwanza mimi si mtu mjinga. Mimi ni mtu ambaye anaelewa maneno. Kwanza mimi naunganisha nyumbani, nafagia nyumbani, natayarisha vizuri nyumbani. Alafu nitalete wageni. Wageni nitalete. Kwanza nataka tuongee mambo yetu ya nyumbani kwanza. Unajua mambo ya nyumbani lazima umalize mambo ya nyumbani na watu ya nyumbani. Ukishasikizana na watu ya nyumbani wanakuambia nenda lete wageni. Sasa wamenituma wamesema nenda lete wageni. Na mimi tumekubaliana na hao, na nyinyi mchunge nyumbani. Msikubalie uchafu hapa nyumbani. Msikubalie watu ya mawe, msikubali watu ya maharagwe, msikubali watu ya kukosea Wameru heshima. Kwa hivyo nitawalete wageni wakati ambaye imefaa. Nilikuja kwanza kufagia nyumbani, kuhakikisha nyumbani iko sawa. Nikishaona yote iko sawa, ninaleta wageni.